Manara anakuambia kwani yeye kaua?
Sio swala kaua. Yeye baada ya kufungiwa yeye alianza kuita mabouncer. Anaenda mabouncer kwenye Serena Hotel masi. Na hao watu wakampa kiki hao. Wanampatia mabouncer, ndio Manara akaongea katika kutukana watu. Kafanya press karibu siku tatu nne zote za kutukana watu. Yaani anaenda pale anajiamini, anaongea ovyo. Bwana, anatukana, anaongea kile anachojua yeye na mabouncer ameweka pale. Manara anapata wapi ya kuweka press conference kama ile pale.
Juzi aliyekuwa msemaji wa zamani wa Simba Sports Club lakini pia msemaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara aliingia kwenye trending kidogo baada ya kuulizwa mambo ya timu ya taifa. Vipi timu ya taifa? Akagoma kuizungumzia timu ya taifa na kusema ya kwamba kama taifa na serikali haimingilii jambo lake, yeye ataizungumzia vipi timu ya taifa, na kati yeye anaonekana kama sio Mtanzania. Bwana, vipi kauli ile ya Haji Sunday Manara ambayo ameizungumza na ameongezea akisema ya kwamba anafikiria hivi karibuni kuachana kabisa na mambo ya soka kwa sababu haoni faida ya kuwa kwenye nchi hii ambayo akipata majanga kama haya haimsapoti chochote.
Kwanza Manara nafikiri tusha kuongea mara kwanza. Ni mtu ambaye ni mfu sasa hivi. Anatafuta pa kuangukia. Kashapotea. Manara kwenye soka alikuwa ni msemaji tu wa timu. Na alikukua kwa Manara ni kwa sababu ya Simba. Simba alimpa airtime kubwa sana Manara. Pamoja kwamba naye alifanya kazi kubwa sana. Kwenye zile hamasa zake na nini. Lakini unapokuwa kwenye mipira kama hii au kwenye mashirikisho kama haya, lazima kwanza uwe na nidhamu. Uwe na nidhamu. Sio kwa sababu tu wewe huku una kitu fulani basi unaweza kuongea chochote kile watu wakae kimya kwa sababu una kitu fulani unaweza kukitoa. Kwa hiyo kwanza uwe na nidhamu, heshima na kwa wakubwa hata kwa wadogo zako ambao wapo. Unavyoongea kitu lazima kidogo uongee kwa star, utoe kauli ambazo ni nzuri. Hata kama siku ikutokea tatizo unasema ah bana huyu jamaa hii tatizo lilitokea ni bahati mbaya. Acha tufanye hivi hiyo hivi. Lakini umeona alipewa adhabu, bado akaja akatoa kauli mbaya, alivyotoa kauli mbaya na bado akaja akaingia siku ya wananchi akatangaza, umeona bado kumbe unaendelea kushindana na shirikisho. Sasa unategemea nini kwamba shirikisho sasa hivi ilikufanya nini? Kwa sababu kwanza alishakupa adhabu, itakiwa tulie. Wangapi wanapewa adhabu na wafunguliwa? Unapewa adhabu, mtu anakaa kimya, baadaye tunaangalia bana huyu tulimpa adhabu lakini kakaa kimya, najua kajutia kosa lake, basi mtu mwache endelee mambo mengine. Lakini baada ya kufungiwa alikuja akatoa kauli mbaya kwa viongozi. Kutoa kauli mbaya akaja akashiriki tena kwenye tamasha la wananchi. Na akaongea akatangaza pale kwamba yeye anatangaza kama MC, sio kama si mtu. Lakini ujue kwamba wale mfungia ni wao wale kwenye mashindano mambo ya mpira. Baada hapo wale wakaendelea kutoa kauli mbaya mpaka kwa waziri, alitoa kauli mbaya kwa waziri kipindi Rafiki Mchengerwa alikuwa waziri wa michezo, yeye alitoa kauli moja sio nzuri. Kauli tuna waziri alikaja akatoa naye kauli yake kama waziri. Umeona? Sasa vile vitu ambavyo vinamkosti Manara kutokuwa na heshima. Yaani anachukua ule usela wake, si usela wa barabarani wa nini, kufanya vitu kama vile. Ile ni mbaya. Hata kama una kitu gani upo. Sasa yeye anajichukulia jinsi alivyo kwamba atapata huruma kutokana na jinsi yeye alivyo. Hapana. Huwezi kufanya kitu cha makosa alafu kwa sababu watu angalie, tusione kama huyu ni kilema eti kwamba tumuone. Hapana. Mpira una sheria zake, watu wanafuata sheria tu, hawafuati wewe jinsi ulivyokuwa. Sasa hata leo hii nimeona anasema kwamba yeye sio Mtanzania. Umeona kitu kama hicho kwamba kwanza ndio ujue kwamba yule mtu ni hatari. Aliikataa Simba. Aisha kusema wewe kutoka Simba hawezi kutoka Simba kwenda klabu nyingine yote. Akaja kaenda Yanga. Umeona? Alitoa ile kauli yake. Kaenda Yanga. Kaenda Yanga sasa hivi tena anaika sasa Yanga tena haitaki tena. Na sasa hivi Tanzania tena haitaki na Tanzania. Umeona kama mtu ni hatari. Alishakataa Simba, yuko Yanga, sasa hivi Tanzania haitaki. Anakwambia yeye sio Mtanzania kwa sababu watu hawamsaidia kwa sababu kutokana na mateso yake. Sasa ile ni lopolopo tu ya mtu ambaye tayari kashapotea. Na kingine ninachofikiria mimi nifikiri kwamba yule wanatafuta kiki ya kuipoteza Simba kwenye mashindano yake. Yaani watu baada ya kuangalia kuongelea masuala ya hamasa sasa hivi Simba wanataka kufanya nini, wanaenda wapi leo kama leo si watu wa hamasa wako Manzese nafikiri. Tunaelekea Manzese siku tukatoa, si ndio? Sasa na inaanza saa 5 ile. Sasa ile watu wanataka wasifuatilie ile mambo ya hamasa kwa sababu ya mechi yetu wafuatilie mambo ya Manara. Sasa anatafuta jinsi ya kurudi. Kwa hiyo kwa watu mimi nafikiri hao wanaangalia jinsi gani ya kufanya kwamba wao Yanga iongeleke au Manara iongeleke ili kupoteza mambo ya Simba kwenye mashindano haya.
Moja kati ya kauli ambayo pia ilileta utata kidogo ni kauli ambayo aliandika Privadinho kwenye mitandao yake na ikaonyesha ya kwamba huenda pana sintofahamu kati ya vijana wale pamoja na Haji Sunday Manara. Komenti nyingi zilikuwa zinaeleza kwamba hii ni Haji Sunday Manara ndo ambaye ameandikiwa hapa. Priva aliandika hivi akisema kwamba ujivunie sana sehemu uliopo, wengine wanaweza kufika. Anakuambia kwamba usijivune sana sehemu uliopo, wengine wanaweza kufika hapo muda wowote. Kabla yako walikuwepo wenzako na wakaondoka. Hakuna kinachodumu milele hapa duniani. Aliyezikwa leo naye alizika wenzake, na waliomzika leo nao watazikwa kesho. Kesho ni ya Mungu. Hii inaelezwa kwamba huenda kuna dongo la chini kwa chini analipeleka kwamba bwana mkubwa asilalamike kwa sababu walikuwepo juu, kama kuna vitu akavifanya, kwa sasa hivi awe
Ndio maana nimekuambia kwamba Manara anatakiwa mpole kwa sababu kwanza hiyo ni mwendelezo. Manara alishatoa kauli kipindi fulani, wale watoto wote wale wote wanamwangalia mtu mmoja. Ndio maana nikwambia siku moja yule Ahmed Ally anatakiwa apewe ulinzi. Kwa sababu Ahmed Ally pale Simba anaongea peke yake. Anaongea, hamna mtu mwingine anaongea mimi. Ukiachana na watu wengine wakina wale wanachama wa kawaida ambao mtu kama sisi tunajua tuna wakina Kisugu, wakina Suma Kitalima, wakina Mziwanda, wakina Agi Simba, umeona wakina wale sio mzee wa Saluti, wapo kibao watu ambao wanaongea kwenye kina Beb Meli, umeona wanaongea ongea kwenye mitandao. Lakini msemaji wa Simba ni mmoja tu. Mmoja tu Ahmed Ally. Na angalia yule mtu anavyopambana, ana nguvu ya hatari sana yule dogo. Kila sehemu yupo. Na huwezi kukuta kakasirika. Yesu zote anacheka. Na kila sehemu ya masa anakuwepo. Yuko peke yake. Sasa wale watu wako wengi. Yaani pale Yanga sio wako si watano pamoja na rais wao. Maana rais wao anaongea sana rais wao. Pamoja na rais wao. Wao wanaongea sana. Lakini huwezi kukuta rais wa Simba, nani kiongozi wa Simba mkubwa anaongea vitu vya hamasa sana. Ataongea tu kidogo kama yule nani CEO Kajula ataongea kuwaelekeza watu iko na hiki na hiki. Lakini msemaji mkuu wa Simba ni Ahmed Ally.
ndio kusema kwamba kwa sasa hivi huenda Manara anajutia.
Sio anajutia. Yaani roho inamuuma. Sasa na hawezi kurudi kwa sababu ishatoka kauli mbaya sana. Ukipata adhabu kwenye taasisi ambayo unafanya kazi, sio lazima yaani sehemu yote ambayo unafanya kazi ukipewa adhabu bana kutokana na hiki na hiki, sisi tunakupa likizo.
Huenda
Tulia kwenye likizo yako, kaa, vumilia. Watu uko wanakaa wanaangalia, bana huyu jamaa tumempa likizo. Akija utarejea kwa kazi. Baada ya likizo kafanyaje? Maana kupewa ile kusimamishwa ni kwamba ujifunze. Kwamba kuna sehemu ulikosea uangalie mimi nilikosea sehemu fulani, ujifunze ukae sawa. Lakini sasa bado umekosea, afu unataka kuonyesha kwamba hujakosea. Unashindana na taasisi kubwa kama Simba. Unang'oka.
Manara analalamika kwa sababu akiona wapo vijana ambao wako kwenye industry ya michezo ambao walikosea, lakini akaona kama serikali ikaingilia kati mambo yao yakaenda sawa. Tuchukulie kama swala ambalo lilimkuta Feisal Salum Feitoto. Na Feitoto alikuwa na sintofahamu na Yanga, ni kauli moja kutoka kwa mkuu wa nchi ikatoka na Feitoto likaisha. Juzi tumeliona swala la Hassan Mwakinyo dhidi ya bodi ya ngumi, shirikisho la ngumi Tanzania. Kafungiwa mwaka mmoja, lakini siku ngapi baadaye tunakuja kuona waziri wa michezo anasema ya kwamba hiyo swala adhabu ichunguzwe vizuri, ijulikane kuna nini. Kwa hiyo huenda Mwakinyo naye pia akasamehewa. Huenda Manara anaona kwamba inakuwaje hawa serikali inaingilia kati, lakini mimi swala langu hawaingilii kati. Kwani mimi nimefanya nini? Anakwambia kwani mimi nimeua Manara. Yeye swala lake
Muone Feitoto. Toka kapata ule kwa alipopata ile skendo yake ile. Alishakuita waandishi wa habari akaongea au nyie msha Feitoto kaongea naye? Alikuwa ana ripoti kama pale TFF ndio kwenye lile kosa lake, si ndio? Lakini waandishi wa habari mkimfuata alikuwa anaongea? Alikuwa hataki kuongea. Alikaa kimya. Akijua kwamba kuna uongozi wake anajua ambao mwanasheria yake ataongea. Mkitaka maelezo nimfuateni mwanasheria. Hakuwahi kutoa kauli mbaya. Hakuwahi kutoa kitu chochote kile kibaya. Hata kwa uongozi wa Yanga. Mpaka baada ya ndo akaja kusema kwamba mimi nimeondoka pale kwa sababu ya hiki na hiki na hiki, na kama sasa hivi rais hawa pale akiondoka mimi nitarudi Yanga. Bado na mapenzi na Yanga. Aliongea tu kitu ambacho, lakini hakutoa kashfa ya kusema kwamba pale kuna hiki na hiki na hiki. Haya, mwangalie Mwakinyo. Mwakinyo kasimama kwenye haki yake. Kwamba alichokifanya alikuwa anataka haki yake, apewe haki yake. Ingia ngumi ni mchezo mzito sana. Una riski pale. Sasa unaingia pale mtu mapromoter wengine matapeli. Anataka kuwatapeli mtu aingie afu baadaye apigane afu asimpe hela.
Kwa sababu unajua mabondia wengi wa Tanzania au na mchezo wengi wa Tanzania hawana elimu, hawana elimu ile ya vitu ambavyo vifanya, yani hawajui zile sheria zao, haki zao hawazijui, basi unapelekwa pelekwa tu puta. Umeona? Lakini Mwakinyo anajua haki yake. Akataka hela yake, ataka mzigo pembeni, afanye kazi. Ndio ngumi zinataka hivyo. Wenye mikono yao wakaona kama akakosea wakamfungia. Lakini serikali imeangalia, inaona itamfunga kwa sababu unamfungia kwa sababu gani? Yeye anacholea ni haki yake.
Manara anakuambia kwani yeye kaua?
Sio swala kaua. Baada ya kufungiwa yeye alianza kuita mabouncer. Anaenda mabouncer kwenye Serena Hotel masi. Na hao watu wakampa kiki hao. Wanampata mabouncer, ndio Manara akaongea kutoka na watu. Kafanya press karibu siku 3 4 zote za kutukana watu. Yaani anaenda pale anajiamini, anaongea ovyo. Bwana, anatukana, anaongea kile anachojua yeye na mabouncer amewekwa pale. Manara anapata wapi ya kuweka press conference kama ile pale. Ana uwezo huo wa kufanya press conference, lakini alikuwa anafanya, anawekewa watu waandishi wa habari, nyinyi mko mnaenda mnapewa na posho, au mko mnachukua pale. Mko mnavuta posho. Unaona bwana?
Okoto linatoka.
Maokoto unatoa pale, makamera mengi nini, baada pale machai chai na nini. Lakini kumbe vile vitu vilikuwa vinamuumiza yeye mwenyewe. Serikali iko inaangalia kwamba huyu mtu kafungiwa na taasisi. Kwa sababu TFF iko chini ya serikali ujue. Wamekufungia, lazima uwe na heshima. Uko na heshima, utakuwa sawa tu.
Kwa hiyo asamehewe au aendelee kupigwa bani?
Mimi Manara akisamehewa, asiposamehewa, mimi sioni umuhimu wa Manara kwenye masuala ya mpira kwa sababu yeye sio mchezaji. Yeye alikuwa msemaji tu wa timu. Umeona?
Sana changamsha.
Achangamsha nini? Sasa ndio wajua kwamba kuchangamsha kwake, alikuwa anachangamsha kwa sababu ya timu alikokuwepo. Sasa hivi haipo kwenye timu. Yuko mtaani. Nani anamjua sasa hivi?